Kwa muda mrefu kumeshuhudiwa vita baina ya Pokot na Turkana kufuatia wizi wa mifugo katika mpaka wa Trans Nzoia na Marakwet, lakini hali ilibadilika pale viongozi pamoja na idara ya usalama iliandaa misururu ya mikutano ili kutatua swala hilo. Hata baada ya vita hivyo kutatuliwa, jamii ya Turkana bado wanaelezea masaibu wanayoyapitia kufuatia kunyanyaswa na baadhi ya mabwenyenye wenye ushawishi mkubwa serikalini na ambao wanatoka kutoka jamii ya Marakwet.
Sababu ilikuwa tumeandika mabarua, tumesukuma kwenda mbele kutoka ofisi ya ACC mpaka DCC, yani Deputy District County Commissioner. Tumewasiliana majina yao, tumepeana ngine mpaka kwa lands kwamba kuna watu hapa wako kwa catchment. Hata wakati mwingine tumeitisha barasa tukiwa na Deputy County Commissioner amekuja hapa na wale forester ya sub county wamekuja hapa pamoja na watu wa sub county wamekuja, wamesikiza mambo yao, wote wanawajua.
Peana hiyo shamba tukanyang'anywa na tukakaa kwa forest, tukaambiwa mkae kwa forest mpaka siku serikali atatupenda kusaidiwa. Sasa tumekaa kwa hiyo pale tuliambiwa na serikali mkae, imekuwa sasa imesemekana ni forest. Sasa sio forest, imekuwa ni watajiri ndio forest. Sasa natakana sisi wenyewe tuambiwe ni forest ni nani katika serikali. Ni kama ni watajiri ndio forest, tuambiwe ni forest ni watajiri. Ndio tujue kumbe watajiri ndio forest.
Masaibu haya yameweza kuvutia wingi wa hisia kutoka kwa baadhi ya viongozi na wanaharakati wa haki za binadamu akiwemo Bi Margaret Kichwena ambaye ameiomba serikali kuwatafutia nafasi nzuri ya ardhi pasi na kuwahadaa.
Serikali. Na kuna wale wamejua kwenda kuchukua allotment mapema. Tunauliza serikali, kuna kwanga na lawyers ya serikali na kuna wale wanakuja kufunza watu wale wajui mambo ya mashamba na mambo ya some allotments. Mbona allotments zinapatiwana kwa wengine na wengine hawapati? Sababu hawajui vile wanaenda. Na kuna wale wakaaji wamekaa sana, wamekuja kuchukuliwa na wale wa nyuma mashamba. Sababu wako na allotment. Hatujui allotments ni ya ukweli ama ni ile tu ya kudanganya ili waweze kusettle. Ile sheria inasema ukikaa miezi 6 at least utapatiwa shamba. Sasa hao wametumia hiyo nafasi na hao wengine hawajui. Naomba serikali akuje agawe sisi maneno.
Licha ya kukosa hati miliki kwa muda, jamii hiyo imeelezea kuhadaiwa na serikali kila mara, wakiambiwa kuwa watasaidiwa kwa kupewa hati miliki, swala ambalo limekuwa kitendawili kisichoibuliwa. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.